Umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka saiti. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، ولقد جلست أمامكم ولست بخيركم كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفاداني الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Enyi ndugu wapenzi watazamaji, kwa kweli leo nina jambo gharib. Kwanza nimekuwa mutawasir al-hazan, nimekuwa na tawil al-fikra au tawil al-mada au ghazir al-abra, na masikitiko maal asafi shadid kutokamana na moja kati ya makastomers wetu ambaye alitembelea katika maktaba yetu, katika senta yetu, katika kituo chetu. Alikuwa na haya na yale, na yamenisukuma leo kutoa somo hili, na leo nitakuonesha zile neema nyingi zilizokuwemo ndani ya Uislamu. Al-Islam ni'matul udhma wa ni'matul kubra wa kulla sharai al-islamu fiha khairun wa salahu lil-insan wa ya'muru al-islam an yakuna sababan lil-alifi sababan lilmahabbati wal alifi. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, leo nizungumze kidogo tu tauhid. Niseme wahidullaha fa inna tauhid au fa inna tawahid ra'su ta'at. Tuwe na tabia ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kumfanya Mwenyezi Mungu yeye ni mpweke, kwa sababu tauhidi ndo kichwa cha utiifu mkubwa sana. Na binadamu yoyote yule ambaye haijui tauhidi ana upungufu mkubwa wa silaha za kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amezungumza katika ahadithi qudsi, sabbani ibnai adama ay shatamani ibni adama an taqula ittakhadha arrahmanu walada, amentukana amenitusi mwanadamu kwa kitendo cha kusema mimi nimejifanyia mtoto. Haya ni matusi. Ukiingia ndani ya Sura Tauba aya nambari 30, Mwenyezi Mungu anasema Waqalat alyahudu Uzairun ibnullah waqalat an-nasara al-masiha ibnullah dhalika qawluhum biafwahihim yudahiuna qawla alladhina min qablihim qatalahumullahu anna yufakun. Wamesema Mayahudi Sayyidina Uzair ni mwana wa Allah. Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha anna yuhyi Allahu hadhihi ba'da mautiha faamatahu Allahu mi'ata am thumma ba'atha qala kam labithta qala labithtu yawman au ba'da yawm. Kwa sababu Uzair alipita kwenye kijiji, kisa kirefu, lakini akalazwa miaka 100 fi sadri nahar, asubuhi, na akaamka jioni saa 10. Alipoamka hapa akaulizwa, umekaa muda gani? Asema labithtu yawman au ba'dha yawm, nimekaa nusu siku au siku. Akaambiwa hapa umekaa miaka 100. Kwa kweli Mwenyezi Mungu alimhuisha baada ya usingizi wa miaka 100, yeye pamoja na punda wake, naam, pamoja na kinywaji chake alichokibeba, lam yataghayyar au lam yatasanna, hakikuharibika. Mayahudi walivyoona hayo walisema Uzair ni mwana wa Mungu. Na Manasara nao tulieleza katika habari za kina Isa, wanasema Isa ni mwana wa Mungu. Na leo insha Allah mtanipa fursa nimzungumzie Sayyidina Uzair baada ya darsa hii. Tayib. Isa kutokamana na aya na burhani Mwenyezi Mungu alizompa ni ruhullah, watu wakasema ni mwana wa Mungu. Allah sema dhalika qauluhum, hayo maneno wanayoyasema, yudhahiuna qaula alladhina min qablihim, wanafananiza na maneno ya watu waliokuwa kabla yao. Hivyo qatalahumullah, waliokuwa kabla yao walikuwa wakisema walmalaikatu banatullah, hawa malaika ni daughters wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana leo mwanamke mrembo akichorwa hutamathilisha huyu ni malaika. Anayesema hivyo Allah anamlaani. Kwa hiyo walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kila zama tulipeleka mtume an'budullah, ili watu wamwabudu Mwenyezi Mungu, wajtanibu taghuti, na wajiepushe na ibada ya kitaghuti. Mata yakunu al-insanu mu'minan billah, kipindi gani mtu ataitwa ni mu'mini? Idha sarafa shay'an min al-ibada lillahi wahdahu wa tarku duna man siwahu fahuwa mu'min. Mtu akifanya kitu miongoni mwa ibada, na tukisema ibada unwaha kathir, ukisema ile tu ibada huwa ismun jami'un ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Ukisema ibada ni jina ambalo linakusanya kila kile ambacho Mwenyezi Mungu kwanza anakipenda na baada ya kukipenda anakiridhia. Sasa ibada ziko za aina nyingi. Kuna adhabuhu, chinjo kwa ajili ya Allah; anadhuru, kutia nadhiri kwa ajili ya Allah; almahabba, kupendana kwa ajili ya Allah; alisti'ana, kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu; alistighatha, kutafuta ulinzi sio kwa hirizi wala kwa nani wala paroko, lillahi wahda. Ukiyafanya hayo, fa anta mu'min, wewe ni muumini na unastahiki zawadi zote fi duniaka, kuanzia dunia yako mpaka akhera pia. Man amila amalan fa huwa mu'min fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, mtu atakayetenda kazi njema akiwa na sifa ya muumini tutampa maisha mazuri na akhera atakuwa ni mwenye kuridhiwa. Fahuwa fi ishati radhiya, alaishu nafsuhu maishatan radhiya, fama balu hadhihi alaish, maisha yenyewe yameridhiwa. Hiyo roho itakayoenda kukaa katika hayo maisha ufikiri itakuwa na sampuli gani? Wa mata yakunu linsanu mushrikan billah, na ni kipindi gani mwanadamu anakuwa mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu akaitwa huyu ni mushrik? Idha sarafa shay'an min alibadati lighairi llahi wahda, Matbu'in au matlu'in au muta'in. Atakapotenda kitendo miongoni mwa hizi aina za ibada kwa kufuata, kwa kupenda, kwa kuchomoza kwa sokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa mushrik. Awwalu ma faradha Allahu libni Adam alkufru bitaghuti. Cha mwanzo Mwenyezi Mungu alichokilazimisha kwa mwanadamu ni kumpinga shetani. Ulama wanasema atawaghitu kathiruna wa ruusahum khamsa, matwaghuti wengi, sio moja kwa moja tu ukasema Ibilisi, wengi zaidi ya wewe Ibilisi, lakini wana viongozi watano. Ala rasimu, wa mwanzo fahuwa al-iblis, wa mwanzo ndo huyo Ibilisi, alladhi yadda'i li ghairi llah, ambaye anawaita watu wanapiga dawa kwa soko kwa Allah, ndo kazi ya Ibilisi. Wa pili hata alhakimu aljair alladhi yughayyiru ahkami llah waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun faulaika humul khasirun faulaika humul fasiqun. Hata anayebadilisha hukumu isokuwa ya Mwenyezi Mungu, huyu pia ni taghuti. Walladhi yadda'i ilmu alghaib min duni llah, hata yule anayejua dai anajua mambo ya ghaib, mambo ya siri, huyu pia ni taghuti. Alimul ghaib fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtadha min rasulin. Na kuendelea na kuendelea, sio topic yangu. Kwa hiyo tauhidi ndo jambo la mwanzo. Mwenyezi Mungu hataki watu wamshirikishe. Ukimshirikisha Mwenyezi Mungu ni sifa, ni dhambi ambayo mara nyingi hii ukifa nayo haina msamaha. Na shirki ziko za aina tele. Kuna shirkul kabir, kuna shirkul asghar, kuna akbar na kuna asghar, kuna shirku i'tiqadiyan, kuna shirku amaliyan, kuna shirku qauliyan. Mtu anaweza akakufuru sasa hivi tu kimatendo, yale matendo yake yakamfanya akawa kafiri. Lakini pia kuna mtu anaweza akakufuru kwa vitendo, kwa maneno yake, lakini pia mtu anaweza akakufuru hasatan kiitikadi kabisa, kiitikadi kabisa. Mfano mathalan, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotueleza habari ya Masiha Dajjal. Khutba hii Nawas bin Sam'ani aliisimulia, ilitingishika. Anasema siku hiyo Mtume alituaidhi sisi, ihmarrat wajhuhu washtaddat ghadhabuhu wa ala ra'si wa ala sautihi kaannahu yundhiru aljaish. Sauti ilikuwa kali, uso umebadilika rangi, isharatu hamra kasirfi al-ahmar, utafikiri anaongea na askari wanajeshi, sauti ilivyokuwa kwa juu. Alikuwa akimzungumzia hotuba hii Masiha Dajjal. Nawasi anasema tuliogopa. Wakati anawahadisia tabiina nao walisema nasi tuliogopa. Asema na sisi wakati mtume ataka kung'oka na mimbari, walaqad dhananna annahu laqad dakhala fi taifati almadina, tukasema pengine huyu kashaingia Madina, mbona maneno ya msisitizo namna kama hii? Baada ya kutoa hiyo hutuba nzito kabisa, kisha mtume akasema inaonekana mmesawijika, mmebabaika na Masiha Dajjal. Sasa mimi nakuhofieni jambo kubwa kuliko Masiha Dajjal. Wasema mtume, kuna la kutisha tena zaidi ya hili? Maanake mtume ashawahi kusema ma min khalqin min adam ila qiyami saa ashaddu albala'u minan nas, hajawahi kutokea kiumbe mtihani kwa dunia tokea kiumbe wa mwanzo wa Adamu mpaka kitasimama kiyama kutokea ambaye ni mtihani mkubwa kwa watu kama mtu anaitwa Masiha Dajjal. Mpaka akasema ma min nabiyyin ba'athahu Allahu bashiran wa nadhira illa waqad andhara qaumahu min fitnati almasiha Dajjal. Na kwa utisho wake inafahamika tarehe za mwisho huyu mwanaume ndo atakuja, maahu jannatuhu wa naru fajannatuhu narullah wa naruhu jannatullah. Atakuja zama za mwisho, lakini kwa ile hofu hakuna nabii aliyetumwa na Allah ila alikuwa akifungua khutba kamili, muhadhara kamili, akiwatahadharisha watu wake na fitna za Masiha Dajjal. Ni kuonesha jambo linatisha na uthibitisho. Hata Mtume alisema la tada'anna, la tada'anna Lamu ya qasam, nuni ya taukidi. Usiache kabisa baada ya atashahudi kujikinga kwa Mwenyezi Mungu na majanga manne. Miongoni mwayo Mtume alikuwa akijikinga nayo, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama wa min fitnatil masiha dajjal. Pamoja na yote hayo, Mtume anasema kuna jambo na kuogopeni kuliko hilo. Masahaba waliogopa kweli kweli. Lipi? Asema fahuwa ashirkul khafiya, ashirkul asghar, na kuogopeni shirki ndogo, shirki iliyojificha. Ni ipi shirki ndogo? Wa huwa sum'a arriya alladhina hum yuraun, ni wale wanaofanya mambo watu wa wasifu, yani ria ile. Angalia uzito wa shirki, eti hii ni shirki ndogo Mtume anayogopea kuliko masiha dajjal. Je, hizi shirki kubwa? Nini maana yangu kusema kwa munkar namna kama hii? Mambo ambayo mimi nimeyaona katika maktaa, nimeona katika klipu, na mimi si mtaalamu sana wa social media hizi, lakini nilitamania anayerusha matukio yale ni bora angeyahifadhi asingeyarusha, lakini wallahu aalam. Niliona mimi katika nchi ya Mombasa, nilisikitika, Waislamu wanaume na wanawake yadkhuluna fi diri nasara, wakiingia katika kanisa, katika nyumba ya Wakristo. Hili lilinihuzunisha. Muislamu ana uwezo wa kuingia kanisani, lakini kwa maslahi ya dini. Abul Yazid Bastamiji laqad dakhala fi diri nasara qubaila alfajr. Abul Yazid alienda kuvunja hoja katika kanisa za wasiokuwa Waislamu, alienda kupeleka hidaya, na mpaka leo ndani ya Iraq diri nasara lile lilibadilishwa likawa msikiti kwa juhudi yake. Sasa nikaona katika nchi ile jirani na sisi watu wakiingia wakiambiwa jina la Bwana Yesu lina nguvu, kwa mtizamo wa Uislamu kwetu sisi huu ni ushirikina. Na kwa mtizamo wa Uislamu, mtu anayesema maneno hayo, takadu samaa yatafattarna, mbingu tunaona zinakaribia kupasuka pasuka, ardhi kupasuka pasuka, majabali kuvunjika vunjika, kwa kusema tu ittakhadha arrahmanu walada ma yambaghi, haiwezekani Mwenyezi Mungu kujifanyia mtoto. Sasa Waislamu na nikabu zao, nilishawahi kuiona klipu mtu mmoja akijiita kwa jina la Ali. Unajua jina la Ali we? Akasema nimekuja, nimepata uzima, nimeokoka na nini na nini. Mambo yale yalituumiza nafsi, yaliamsha hisia. Waislamu wenye hoja walienda, yakapungua kasi, mpaka pasta yule akajitapa akasema, manake baada ya Amina, Fatuma, nani kupita mbele, alipita pale akasema yule pasta, unaona sasa, hata kama Wakristo msinipende, Waislamu wenyewe wananitosha kunitetea. Yani kuonekana kwamba ana wateja wengi wa Kiislamu. Hii ni hadaa hii, na huu ni uchokozi, huu si mzuri. Mimi nikajua ameishia pale. Basi alikuja mtu mmoja, si mtu humu, huyu mwanamama huyu, nisikilizeni vizuri. Alipokuja kituoni kwangu hapa alilia sana, wa nafsuhu takaaka, nafsi yake, wa nafsaha takaaka, inagonga gonga kwa uchungu aliokuwa nao. Nafsi yake imekuwa ina huzuni kubwa mama huyu, tena si mama, dada huyu, lakini ni mke wa mtu na yeye mwenyewe ni Muislamu. Akanambia, shekhe, mimi nimekufuru, mimi nimefanya shirku amaliyan, nimemshirikisha Mwenyezi Mungu, na mimi tena nataka uniambie fatwa, nitamke shahada upya au nifanye nini? Nikamwambia mama yule, kwa nini umekufuru? Yuko mchungaji siku hizi anasema khalaqana Allahu min dha'afin thumma ja'ala min ba'di dha'afin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'afa. Asili yetu tulivyo, Mwenyezi Mungu anatuumba kutokamana. Unajua aya hii nimeisoma kwa sababu Kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ngamia wake, jina lishantoka, alikuwa na jina ngamia wa Mtume. Huyu ngamia alikuwa hashindiki kwa mashindano. Watu wakasema sema kwa sababu ni ngamia wa Mtume. Akaja bedui asema, ya Rasul, mimi nataka ngamia wangu ashindanishwe na ngamia wako. Mtume ambia okay. Wakashindanishwa, lo, ngamia wa Mtume akashindwa vibaya, kapigwa chini na ngamia wa bedui. Masahaba wameshika kichwa, itakuwaje hii aibu hii? Ngamia wa Mtume tena hii haya hii. Mtume akakusanya, akaambia, hapa duniani hakuna kitu kitasimama katika kilele isipokuwa siku moja Mwenyezi Mungu atakishusha chini kitu hicho. Uwe mjuzi kupindukia, wakati mwingine atakuja mjuzi baada yako. Uwe mtu wa komfu kupindukia, atakuja baadaye mtu wa komfu zaidi yako. Uwe maskini kupindukia, yani hii dunia haina mwenyewe. Kwa hiyo huyu ngamia pengine alitakabara kaona hashindiki, leo amepigwa chini, ndo system ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata upande wa mashehe, zamani alikuwa shekhe fulani akinguruma unasema hakuna badala yake, lakini baadaye anapotea, anakuja shekhe mwingine tena anakuwa wa kisasa zaidi. Basi hata huko kwa wenzetu sasa, safari hii ni zamu yake mtu huyo. Ukifanya hivi pengine utamfahamu. Ye hana makosa kwa sababu ni ibada zake, na wao ndo majirani zetu, wala hatuna chuki na wao, isipokuwa tuna wajibu wa kuitetea na kuilinda imani yetu, kwa sababu sisi tunaamini imani yetu ni ya ukweli, na ndio maana tunasema sisi hatukusudii marumbano. Tunakaa mezani, wewe toa hoja zako na mimi nitoe hoja zangu, tunakompea, tunaona yupi yupo katika usawa. Sasa hivi sasa mashallah ana focus hivi sasa yuko juu, mzungumzaji, ana title zake. Miongoni mwa faida zake watu wanazozifuata kwake ni Haririyu huyu fi asrina, bingwa upande huo wa wenzetu, pasta huyo au fadha au baba. Ana mambo mawili, ana mafuta ya upako ya Roho Mtakatifu pamoja ana maji. Hata mimi kwa sababu napeleka bidhaa nje, watu kukosa haya washaletea yale maji yake yale. Maanake mtu asema, shekhe, tumekuja tumepigiwa simu, hizi mafuta zako hizi zipeleke nje, alafu na haya mengine ni maji matakatifu ya Roho Mtakatifu tumeenda kuchukua kwa yule jamaa. Kwa hiyo ufunge, upige dua ya pamoja. Huyo mtu alokuwa nje Muislamu naye anataka nimpeleke mimi, nipeleke mafuta yalopigwa kwa jina la Yesu hivi nichanganye na mafuta nilosomea Qur'ani, alafu yaende nje. Nikamwambia yule bwana, sikukatalii, lakini hilo siwezi. Almuslimuna ala shurutihim, siwezi. Na mara nyingine naambia, da shekhe bwana, nimeona kitu fulani nimekipenda, kwa hiyo nakusukumia pesa, lakini unifanyie mpango pia, kuna kitu fulani cha mchungaji fulani unichukulie. Mara nyingine muwe na haya basi mkiongea na shekhe, unanitumaje mimi nikachukue vitu vilivyoombewa na mchungaji nikutumie? Je, kama yana mafuta ya nguruwe? Mimi kwangu unajua nguruwe kwangu ni haramu, nitajuaje? Hatufanani. Sasa sawa eh? Sasa katika jambo hili, wapenzi wasikilizaji, simtuhumu yule kasisi, aendelee kufanya shughuli zake, ila ninayemsemea ni Muislamu wangu wa leo, mwanakondoo wetu wa Kiislamu, na sisi ndo mashehe zao, lazima tufungue midomo tuonye harakati hizi. Tena nina huzuni mbili kubwa, nyingine nitaitaja au niitaje hii ya mwisho kwa sababu fupi. Hata leo nimeumia. Kuna kijana nashukuru Mungu nimemsilimisha na ninamshukuru Allah alipe kwa hili. Wengi wamesilimu kupitia mkono wangu. Sasa hivi tu hamkumjua tu, ni msomi wa chuo. Namshukuru Allah, mimi nimemsilimisha baba yule na elimu yake, halafu pia nimemwozesha ndoa ya Kiislamu. Lakini alikuwa na hudamu, wafanya kazi wake, sorry, alikuwa na watumishi wake. Hawa watumishi wake, alhamdulillahi rabbil alamin, amepiga chafya, niombeni dua, yahdikum Allah, nitakudaini siku ya Kiyama. Msishangae Sheikh mwenyewe anapiga chafya, nayo hadithi Inna Allaha yuhibbul utas. Mwenyezi Mungu anapenda apiga chafya. Ina maana mimi ananipiga zai, ananipenda kuliko nyie. Si hamjapiga chafya bwana. Japo utasema si mafua, ugonjwa huko kupendwa gani? Ndio kupendwa kwenyewe huko. Basi ana mdada mzuri wa Kiislamu, jina lake zuri. Nikamwambia haya, niambie yule dada yetu kishaolewa yule? Akanambia shekhe, bora usingeniuliza. Ingekuwa zama za Umar angekuwa shakatwa kichwa. Nikamwambia kafanya nini? Ambia kaolewa, kartadi, kabadilisha dini, hivi sasa si Muislamu. Nikasema la haula wala quwwata. Wanawake wana udhaifu mkubwa sana. Sasa huyu mama yetu ninayemzungumzia, yeye alimwaga mumewe akamwambia, mimi mambo yangu hayako mazuri, mimi nachukiwa na familia, watu hawanipendi, kwa hiyo naona nyota yangu imezima, sijui hiyo nyota anaiweka wapi kichwani mwangu, nataka nkaiwashe kwa yule mchungaji. Mume Muislamu akamwambia nenda kaombe Mungu. Sawa, kote kuna Mungu bwana, nenda kaombe Mungu. Mwanamke yule mguu mosi mguu pili, ananiambia alivyofika mpaka akatetemeka. Unajua Muislamu hapotei moja kwa moja. Alikuta nikabu zimejaa hivi hapa Tanzania, wacha sasa ile ya Mombasa. Ha, wanawake la haula wala quwwata, gloves, nikabu, jilbabu, yani yule mtu ambaye unajua stara yake sio ya kuigiza. Mtu sina tasbihi yangu, anaingia pale afu na tasbihi yake, subhanallah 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 subhanallah, anaenda kupigwa jina la Yesu apate yale maji. Unajua tatizo letu hasa baadhi ya Watanzania, tukiamua kulisapoti jambo tunalisapoti kwa spidi bila hata kulichuja. Lakini mambo mengine inakubidi kama Muislamu utizame. Promo ni nyingi, mazungumzo ni mengi, nani mazito. Basi wakawa wakaenda kufanya kufuru zile, asema tulivyofika pale, kwanza tukaekwa chini, tukalishwa mkate wa Yesu. Tukalishwa mkate wa Yesu. Tena namwambia we una bahati, mimi nimekaa ndani ya Ukristo sijui miaka mingapi, sijai kula damu ya Yesu na mkate wa Yesu, kwa sababu mpaka upokee kipaimara, na upokee kipaimara mpaka uwe baleghe. Ilikuwa inaniuma hiyo, watu wanaenda unakula unanyamaza, mimi sijapewa hata siku moja. Basi nilitoka sijala ile damu ya Yesu ile. Sijala ile damu ya Yesu ile. Basi wakapewa ule mkate, alafu akapewa maji pamoja na mafuta. Yule mama Sheikh Saimu alivyorudi nyumbani, yule mama, Allahu Akbar, usiku akaona nyumba yote inazunguka, akaanza kupata hisia zile za kupandisha, na maisha yake hajawahi kupandisha baada ya kupaka tu vile vitu. Angalia sasa kibao Mwenyezi Mungu anavyomgeuzia. Akatingishwa, yani tafrani, dhiki. Alafu alivyorudi tu watu wote wamemchukia, mpaka mume wake hana maelewano naye. Asema ustadhi, samani naongea neno la karaha, nilivyotoka katika nyumba ya ibada ile kana kwamba nimejipaka mavi, wallahi ladhim. Hata watoto wangu, mtoto wangu mdogo hataki hata kunisogelea. Nikasema kimetokea nini? Kali zaidi usiku sikulala. Nilivyopata sehemu ndogo ya usingizi, niliota ndoto ilinisawijisha, ilinitisha kweli kweli ndoto hii. Umepata ndoto gani mama wewe? Anasema nikaota kiyama, parapanda limelia, mbingu imekuwa nyekundu, njozi ikanishtua sana ile, halafu dunia nzima ndio ile waidha albiharu fujirat, yote dunia ikapigwa moto na Mwenyezi Mungu. Sasa watu waja wema wakawa wanakamatwa, wanapelekwa mbinguni, wanaenda kuingizwa paradise. Mimi nami naona moto unakuja, narun tataajaju, unanguruma. Ni jana tu ananipa simulizi hii huko analia, moto unanguruma. Nikasema na mimi ninyanyueni. Sauti ikaa inatoka, we hunyanyuki kwa hayo mafuta na hayo maji ulioshika, wewe ni mushriki, umemkufuru Mola wako, wewe katika watakaoungua. Anasema ile picha ilikuja kana kwamba ni kweli. Akalia, akajipigiza.
Inakuwaje leo napatwa na jambo kama hili, hata sijaleta toba kutubia kwa Mwenyezi Mungu? Ukisikia mwisho mbaya ndo akasawambia hata ufanyeje utaungua na haufi. Na akaona moto unamjia, akadondoka, na yale mafuta kila akiyatupa hayatupiki, ambia huo ni ushahidi, hayatoki. Ukisikia leo mikono itazungumza, basi ndo siku ya leo. Asema akadondoka chini, ule moto unakuja kumvamia ghafla, anaamka katika usingizi. Alipoamka pote pale pameloa, na mume wake anamshangaa, mbona unasawijika, unapigana na nani? Alilia yule mwanamama kweli kweli. Kitu ambacho ni ushuhuda ambacho ni kizuri sana, wallahi ladhim, nimemstiri tu, pengine angeongea mwenyewe. Anasema alivyotoka hapo akaingia sebuleni, yakapita mawaidha kama nusra ya Allah. Akaona mawaidha yangu nafanya ruqya ya sheria live, nasoma Qur'an. Ile hali aliamka nayo yuko vibaya, hajui yuko duniani yuko akhera. Alijihisi kupiga kelele baada ya kutizama, akatapika sana kwelikweli, akatapika, asema sebule yake yote akaichafua yule mwanamama barabara. Baada hapo akasikia nafuu, nafsi yake ikarudi kama mwanzo. Yale mafuta akawa hataki hata kuyasogelea tena yale. Baada ya pale akaiuliza nafsi yake, je, huyu shekhe nimemuona, kwa nini nisiende kwake? Akaja. Baada ya pale nikaituliza nafsi yake, nikamfanyia kisomo, akaondoka mazima mzima wa afya. Nikamwambia kilichosababisha ukakufuru. Anasema natamani niende tena, lakini sio kwamba nikaingia kanisani, wale wadada nikawaonye, mimi Allah aliniona na jambo kubwa, ustadhi niambie nifanye toba gani, dini yetu inatosheleza. Yule mama akawa mustakima, na ninamwombea Mungu aendelee kudumu katika jambo hilo. Lakini si huyu, wengi Uingereza wapi wanatoa ushuhuda mwingi kwamba ningekuwa karibu na wewe ningezungumza kupitia kile kisomo, ile nguvu yake. Sasa leo nataka niwaambie Waislamu hawana vitu vya kuigiza wala hawauzi maji maji tu. Nataka nikuoneshe hii chupa ya mafuta, halafu nikuoneshe mtu aipake puani, nimtingishe kwa kisomo kizito muda mchache, alafu utaona habari zake, ndio utaujua Uislamu ni kitu gani. Na si mbali, wewe unaonitizama kwa TV, biidhnillah, kuna baadhi ya aya nikiamua kuzisoma hapo hapo, wewe una separate hapo hapo, unapiga makelele kwa kuitizama luninga. Vipi ukitukabili, ukitusogelea, ufikiri itakuwaje? Haya mafuta, changanya vitu 13 ndani yake. Kitu cha mwanzo, watini wazaituni waturi sinin wa hadha albaladi alamin. Kuna mti wa tini. Baadhi ya mufasiru nasema hapo kwenye mti wa tini, haya ni matunda ambayo yanapatikana Palestine. Fandhuru ila taamika wa sharabika lam yatasanna. Hii tini ni matunda yanapatikana Palestine, ndio yalotajwa hapa, alichukua Uzairi. Lakini hii tini baadhi wanasema ndo pahala Nabii Allah Ibrahim alipata wahai hapo kwa mara ya mwanzo. Kwa hiyo tini ina siri, alafu hizi zote ni viapo. Ulama wa tafsiri wanasema inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur. Mwenyezi Mungu akiapa huambiwi kaapa tu, anaapa na mambo makubwa. Innal adhaima kufuha al-udhama, na mambo makubwa kiboko yake ni wakubwa. Kwa hiyo huu mti wa tini wenyewe una siri, Mwenyezi Mungu kauapia, una siri. Hapo hapo wahai umeshuka kwa Nabii Allahi Ibrahim. Wazaitun, jangwa la pili, Nabii Nuhu naye ndo alopata risala yake hapo kwa mara ya mwanzo. Kuna mti wa zaituni katika mafuta, kuna mafuta ya tini ndani yake. Waturi sinina wa hadha albaladi alamin. Hayo ni majangwa manne yaloshuka kwa mitume kupata wahai, la Ibrahim, la Nuhu na Musa hapo Turi Saina, wa hadha albaladi amin, Jabal Nur, Mtume Muhammad.
Ukitazama katika fasiri utaona vitu kama hivi. Lakini ndani yake kitu hiki kuna asaumu, kuna azaiti saum, mafuta ya kitunguu saumu. Mtume aliletewa na Khalid, Zaid bin Khalid Abul Ayyub Ansari maarufu, chakula Mtume hajala kwa sababu kilikuwa kina mmea wa kitunguu saumu. Mtume tumekukera, asema la, ana unaji, mimi nazungumza na watu na malaika, haifai mdomo wangu uwe na harufu. Fa antum fakuluhu, lakini nyinyi kwa fau ya fasih kuleni mti kitunguu saumu. Na baadhi ya ulama asema kitunguu saumu ni tiba ya maradhi 40, na mimi naamini hivyo. So asaumu tunatenzea dawa za moyo, Sheikh. Asaumu tunatengenezea dawa za fungus, asaumu tunatengenezea dawa za mapunye, kitunguu saumu tunatengeneza dawa nyingi sana ndani yake, hata dawa za malaria. Sisi tunaochanganya madawa tunatumia kitunguu saumu. Na kitunguu chenyewe mtu alopandisha jini mweke puani, sasa hivi hakipo. Kitunguu saumu we, hebu nisikilizeni na ninaomba ujaribu, jaribu hadhihi namat. Chukua hivi sasa punje 7 vitunguu saumu. Unajua maisha ni witiri. Ukishachukua vitunguu saumu punje 7, vimenye, viponde, kamulia ndimu tatu. Wenye majini, we usiopata usingizi, hata kama ni huna usingizi tu paka, utapata usingizi mzito kuliko maelezo. Sasa ndani yake kuna saumu, kuna mafuta ya laimuna ndani yake, haya mafuta yamewekwa. Lakini pia kuna misk abyadh, ile nyeupe. Hii miski ni sunna ya mama zetu wakeze Mtume, na Mtume alikuwa akipenda sana, ajmal al-atur. Na hii miski mtu akiipaka katika thuqbi mina thuqub, katika tundu, katika vitundu vya mwili 40 yauma, siku 40 jini mahaba anakufa katika mwili wake. Hizo zote zimeelezwa na ulama hizi. Miski imo. Mtu wa majini miski haiwezi akipaka, kichwa kinaniuma, we mgonjwa wewe. Miski akiipaka mwanamke huko, kama kuna virus anapata maumivu, inaunguza, inawaua wale, mpaka anakuwa katika hali ya shwari kabisa. Imechanganywa vitu 11, imewekwa menthol na imewekwa kafur au karafuu maiti, lakini ndani yake imewekwa kibiriti upele. Hizi ni dawa ambazo nzuri, hata mtu ambaye amepata ashalali saktatu dimaghia stroke, dawa zake za kuchua ndo hizo. Ni dawa inamsaidia alopata stroke, ni dawa inamsaidia mtu wa mashetani, ni dawa inamsaidia kitoto kinachoweseka weseka usiku. Sasa haya ndio mafuta hakika. Mbali ya uhakika wake, arruqya ash-shar'i ndani yake ina ruqya. Yani mafuta haya ukiyafungua, mtu wa jini anambabaisha kweli kweli haya mafuta. Na mimi niseme tu, hata katika watu wanaoshare, unaweza ukadondosha komenti yako katika istishhada zako, ule ushuhuda. Maanake watu wengi, halo shekhe, yale mafuta nitayapata. Yani sasa hivi tu kuna mtu mmoja alikuja akachukua mengi sana mafuta, nitayapata mafuta tu, wala sina maneno mengi. Mtu anambia hebu chukua haya mafuta, akipaka mwilini, ile bwana ni dawa imekufanyaje? Anayataka tu yani nikipaka najisikia vizuri sana, naona biashara zangu zinaenda vizuri sana, hasa watu wa boda, yani najifiri poa, najifiri vizuri. Ni kweli, ni kitu ambacho yani nataka kuonesha zawadi, na haya mafuta nishayafundisha ili Waislamu wafanye. Lakini kwa taarifa yako, haya mafuta haya, kwa taarifa yako, kuna mtu mmoja alikuwa akiyachukua haya mafuta, lakini alikuwa akichukua kwa kununua. Mimi sina ubakhili kutoa elimu yake, lakini nilivyojua nani nilifanyia ubakhili. Kumbe alikuwa haya mafuta anayachukua, afu akifika katika nyumba za ibada za kanisa alikuwa akisema mafuta ya Roho Mtakatifu, na watu walikuwa, maanake haya mafuta ukiyachukua katika ncha ya kitambaa kama hivi, afu ukimpigia mtu kwa makelele mwenye mashetani, anapigwa shoti, anadondoka chini kwa nguvu sana. Nilimkataza usije ukafanya hivyo. Nilimkataza, sisi hatuna miujiza isipokuwa haya mafuta nataka umfanyie mtu kisomo, au nataka umpake mtu ajisikie nafuu. Usiwaigizie watu eti unatenda miujiza unamshika mtu. Maanake kweli ukiweka hivyo, ukimnusisha mtu yanamlewesha, anaenda chini mwenye mashetani, kwa sababu yanapanda. Ni miti ambayo mashetani haitaki. Vitu hivi 13, rejeni darasa za nyuma, nilishawahi kuyataja na leo nimeyataja tena kwa sababu Naona sasa sekta zetu zinavamiwa vamiwa kwa sababu si tumelala. Ina maana hizi ni zawadi za Kiislamu. Nani asiokuwa Muislamu anaweza akatuonesha mafuta ya tini kayapata wapi? Wasiokuwa Waislamu na sisi Waislamu, nani ana uhakika wa mafuta ya zaituni? Nani? Nani anaweza akakielezea kitunguu saumu fawaida zake za kisuna? Nani? Nani anaweza akatuelezea haba sauda? Maana mafuta yake yako humo haba sauda, mafuta ya khardali tumeweka. Nani anaweza akatueleza haba sauda? Mnaijua haba sauda nyie? Basi Mtume vyote hivi kavizungumza. Mtume kavizungumza, na kwetu sisi utapata kwa uhakika. Hivi vitu 13 hivi tunaweza tukakupa hadithi moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, si hadithi aya shekhe tukakupa. Sasa wewe Muislamu huna haya, wewe umepitia mashekhe mpaka uende ukakufurishwe imani, ungekufa huko finari jahannama, finari jahannama. Kwa hiyo mimi nataka kusema kitu kimoja, inshallah kheri. Waislamu tupo na si Uthman Maiko peke yake. Kwanza Waislamu ni matajiri, kwa sababu kila asili ya Muislamu anajua kusoma Qur'ani. Yani anayejua kusoma Qur'ani huyo ni tabibu automatically. Huyo ni tabibu. Katika Waislamu 20 utakuta wawili hawajui kusoma Qur'ani kabisa. Kwa hiyo Qur'ani hata iwe ya moja, huyo ni tabibu. Huyo ni tabibu. Sasa hivi hapo naweza nikakusomea. Wacha nikusomee Suratul Fatiha tu, kuwa makini nayo. Shika popote pale afu niambie hujapata nafuu. Nakusomea sasa hivi, sisomi sura nyingi, Suratul Fatiha tu. Nasema hata we usokuwa Muislamu, kama unaumwa na tumbo hapo, shika kinachokuuma. Si hao, hata hawa nilokuwa nao hapa. Hembu kamata popote panapokuuma uone habari. Kwanza nataka nitoe muujiza hapa. Nimezungumza maneno ya Allah. Allah anasema Qur'an ni mawaidha, halafu pia ni shifa. Ina maana haya mawaidha pia yenyewe ni shifa. Nilivyoingia hapa mimi niliamini siwezi rekodi. Wallahi nilikuwa ofisini niko na IC, ninavyopiga chafya si mchezo. Mafua makali yalinikamata kutokamana na kuchanganya dawa. Hivi sasa nimekuja hapa, pale ilikuwa na IC moja, nimefungua IC ya kwanza na IC ya pili. Nilianza vibaya hapa, machafya kweli kweli. Nimezungumza kalamullah, nimetaja mafuta ya Kiislamu na yana harufu. Hivi sasa nazungumza vizuri kuliko mwanzo, na wala sisikii sikii ile kuja kuja. Mwanzo nilikuwa najizuia kila saa, nilikuwa nataka nifanye hivi, nataka, lakini sasa hivi baridi. Sasa na mimi pia nijishike na wewe tuisikilize Suratul Fatiha. Na hata wewe mwenye mimba ukitaka, kama mimba yako imefika miezi 9 uzae leo leo, kamata hilo tumbo. Nataka nikuoneshe tu kwamba Waislamu we can, tunaweza, tuna silaha na hapa bado zimejaa. Mfano, sijui hata nikuambieni nini jamanini. Kuna baadhi ya watu tunawaonya wasiitanie misikiti. Mimi nasema hivi, kama pahala msikitini kuna watu wanafanya ushirikina, niambieni. Maana kuna nyumba moja ilikuwa inafanyiwa ushirikina. Hii nyumba usiku vitimbi, watu wakiamka matone ya damu, na wengi yanapitikia, watoto wamenyolewa, mtu kanyolewa sehemu za siri. Watu hawana aibu bwana, unamnyoa mke wa mtu sehemu za siri, kwa nini unafanya vitu kama hivi? Nguo za ndani zimeibiwa. Nikamwambia hiyo nyumba wacha tukaitia adabu, hapo anakufa mchawi. Na kama hamuamini, hii dozi ninaokupa hebu ifanye, hii dozi ninaokupa ifanye. Sisi tumesoma athari nyingi. Maalim, kipindi hicho mimi sina gari, nikifika stendi magari pengine ya kwenda magari, basi watu wanagombania. Muislamu hatugombanii. Liilafi quraishin ilafihim rihlata shitai wasaif falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Dakika hiyo hiyo linakuja gari tupu, unaingia unaondoka. Nani alokuambia Muislamu anakaa kwa jamu? Alokuambia nani? Hai, simu yangu imepotea, sijui nimedosha. Usipate shida. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat. Suratul Asr, Unakipata hata kama ni hela umepoteza. Fanya sasa hivi. Tena usifanye hata kwa imani, jaribu alafu niambie sijaona. Tena poteza kwa maksudi. Mimi sijawahi maisha kupoteza kitu wallahi. Nikasoma vitu hii isipokuwa nimepata. Miongoni mwa vitu tumechoka, na sisi ni watu tunapenda kusimama qiyamu lail. Sasa nataka kusimama qiyamu lail, hata niamsha nani? Sina simu ya kuweka haramu. Mi haramu ya kazi gani? Kuna shekhe mmoja alinifurahisha sana, si ajabu kumtaja, ni rafiki yangu Sheikh Othman Khamisi, Masjid Mtoro kule. Aliniambia watu walimshauri apate naye ulinzi nini pisto, umeona sawa. Akasema sisi Waislamu sisi wenyewe tunatosha, asokuwa na wirdi na nyiradi zake ndo akamatane na vitu kama hivi. Lakini Muislamu kadri anavyozidi kuwa na ngome kubwa, kuna vitu vinamdefy, kuna vitu vinamlinda Muislamu. Nilifurahi sana ile kauli yake ile. Sasa kupitia jambo hilo, ndugu yangu Muislamu, ili upate kuamka, sisi tunasomaga idha zulzilatil ardh, lakini tunaonyana na mtu anayebisha arudie leo kwamba ukiisoma idha zul sifa yake ni kutingisha. Wallahi ulali, utatingishwa hata kuoteshwa ndoto ya kukusawijisha, lazima uamke. Kwa hiyo tunaambiaga wakati tunaendaga sabilillah itikafu, tunakuwa muatakif, ambia shekhe, vipi una ubavu leo uipiga? Bwana, huku kwenye tuliko kwa kijiji kuna tisha tisha, sijui nitaletewa lipi la kuniamsha usingizini, lakini tumepiga story sasa tutapitiwa. Ambia bwana, tuacheni uoga, soma idha zul, soma idha zul. Basi unasoma ile idha zul, unatingishwa, yani ule muda uliosema basi unaamka. Leo soma idha zul, tia nia ya kusimama qiyamul lail, alafu utaniambia umeamkaje. Ulali. Ulali, lazima uamshwe tena kwa vitingisho. Qurani si mchezo wallahi. Sasa ile nyumba iliyofanyiwa mambo ya sihiri, tukawaambia sikilizeni, na hata kabla ya nyumba wallahi, kuna watu walichezea msikiti wa Mwenyezi Mungu. Sheikh, hii amali ya idha zul pakasomwa idha zul 700. Watu waligundua pamezikwa nguruwe wanne shekhe kwenye mimbari kwa mbele. Watu wanatania mpaka misikiti ya Mwenyezi Mungu. Basi ile idha zul ilivyosomwa katika ile nyumba, hivyo vishindo vyake, habari zake nzito, habari zake nzito. Ile amali inasomwa, wakatokea kina bibi wanasema, nyie watoto wachawi, usiku kila tukijaribu kupita mmekaa mmetuangalia, tunakati si usiku tulilala, amali ilifanyika mchana. Idha zulzilatil ardhu, ukizisoma 700 nyumba yako hakai kidudu mtu wa aina yoyote yule, jini mbaya anatoka. Hii ni Qurani, na hiyo ni silaha moja kubwa sana, silaha kweli kweli hiyo. Wavivu wataradiradi, maanake siku hizi dini kama mahakamani, kila kitu ushahidi. Hizo 700 umepata wapi? Acha uvivu. Watu hawakatazwi kutenda kheri, watu wakatazwa kutenda maasia. Hafu wa innama likulli mri'in ma nawa innamal a'malu binniyati, mambo huzingatiwa kwa nia yako. Sasa kupitia jambo kama hili, ndugu yangu mpenzi Muislam, kupitia jambo kama hili adhim, leo hii tunasema sisi wazi, watu waache kufanya shirki, warejee Qur'ani, wachukue hizo amali. Haya mafuta ni makali sana, hemu njoo na mimi nikuoneshe ukali wake kwa mfano. Nataka nikuoneshe ukali wake kwa mfano, kwa sababu watu yanawatokea haya. Njoo na mimi nikuoneshe, halafu baada ya hapo tukusaidie katika masala haya ya tiba za sheria. Njoo pamoja na mimi nikuoneshe, ndugu yangu Muislamu. Wapenzi watazamaji, hali iliyokuwepo hapa ni hali ambayo inawatokea wengi wanaofika hapa. Dada zangu mbele hapa, najua nafsi zenu zina hofu sana na mimi, japokuwa mimi simezi watu, lakini watu wengi husema, shekhe, mimi naogopa, hata ukizunguka ukipita tu nyuma yangu mwili wote unatetemeka.
Lakini baadaye nakuulizeni zile hofu zimeenda wapi? Mmesema kumbe na wewe wa kawaida nilikuwa nakuogopa. Mtu kamili haogopi mwenzie. Ni hali ya mashetani ambao masaa 24 wamekuvaeni katika mwili ndo wanasababisha kuwa na hofu. Mbele yangu niko na bakora yangu hii, maanake hata hii bakora inaogopwa. Hii bakora wala hachapwi mtu wala hapigwi mtu, isipokuwa bakora hii ni sunna, isipokuwa ni asal jin, ni ya kuchapia majini, kwa sababu wakiona athari ya sunna wanadhalilika. Sababu sunna moja ina thamani kuliko mbingu na ardhi. Lakini pia ufungaji wa kilemba, kilemba ni sunna ya mitume wote. Kwa hiyo hivi nilivyo nipo kisunna zaidi, kwa sababu ili tupate kupambana na adui wa Allah. Sasa kwa sababu mara nyingine ninavyozungumza na wewe au unavyokuwa mbele yangu, tayari nafsi yako ishabadilika, tayari nafsi yako ishaathirika. Kwa hiyo nazungumza na wewe nusu kwa nusu, nusu mtu nusu jini. Shari yangu mimi sitaki hata mtu mmoja afanye vurugu, afanye fujo. Nafanya mambo yangu mpaka namaliza. Sau shari yenu nyinyi mashetani wote si tunaifahamu, na sisi kinguvu za kimwili hatuwezi kupambana na nyinyi, lakini kwa sharia Mwenyezi Mungu ametudhalilishia nyinyi. Tuna uwezo wa kuadhibuni, tuna uwezo wa kukunguzeni, tuna uwezo hata wa kukuweni mkifanya maskhara, kwa sababu sisi tutapita kisheria zaidi na tutamtegemea Allah. Sisi hoja zetu si hoja za kuvunja tauhidi. Hoja zetu sitakwambieni pambaneni na kudra ya Mwenyezi Mungu, zuieni Qur'ani isikuunguze. Hayo ni maneno kwetu ambayo yenye kufaa. Sasa lazima nipate kujua mbele yangu na mafuta makali, na hivi sasa na kuhakikishieni biidhnillahi alkarim, kwa sababu ni hali watu wengi wanaofika hapa vile walivyokuja sivyo walivyoondoka. Kwa hiyo furahini kama kuna mtu kichwa kinamzingua, ana kisunzi, nafsi inahisi dhiki, anahisi kupayuka, kupiga makelele, anahisi mpaka hijabu zake kuzitoa, hiyo hali itakuondokeni. Kuna watu hapa mnahisi kama mtakufa, wasiwasi muda wote, hii hali itaondoka barabara. Lakini nasema tena, haya nusu mnanielewa, nusu mpo tensheni kubwa, lakini kilichokuwekeni tensheni ni wadudu ambao wapo vichwani mwenu. Sasa mimi nazungumza kwa hali ya kibinadamu na hali ya mashetani. Kishetani nasema asithubutu hata shetani mmoja kuleta vurugu, kuleta fujo, na wala haturuhusu makelele ya sampuli yoyote. Najua shetani hupanda kwa sababu ya mambo mawili. Sababu ya mwanzo, shetani anadhihiri katika mwili kwa sababu amemdharau msomaji. Pengine msomaji ni asi sana, pengine msomaji hajajipamba kisuna na kitauhidi, pengine msomaji ni dhaifu. Basi shetani hupanda kuonesha uadui kwa ajili ya kupambana. Ndo pale akapanda akaanza kucheka na kuleta kejeli na hata kupigana na msomaji. Hiyo hali hapa haipo, na wala mimi sikuoneni, nyie ndo mnaniona, lakini masha Allah, hiyo mvua na jeshi la malaika, kivumbi kitakachotokea hapa, mtadhalilika na kwa uhakika mtataka radhi. Na ninasema hivi mara nyingi tukija kwa Sheikh Othman, kwa sababu kashati ya nia ni muda mrefu, asha experience, ashapata uzoefu juu ya shari za mashetani. Hapa kwenyewe mimi nina malimoti mwili mzima tokea alfajiri ilivyoamka, dua zote za kujikabidhi kwa Allah zimejaa. Kwa hiyo kwanza nipo katika dhimmatillah, nipo katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Kitakachonikuta mimi ni umauti, lakini shari ya kibinadamu wala ya kijini haiwezi kutokamana na yale mambo nilojizatiti nayo, tuloambiwa nayo, ambayo hata mtume alikuwa akiishi kwayo. Kwa hiyo kwa sura ya kutaka kupambana hiyo itakuwa haiko, wala kejeri wala maneno ya fitna, nimerogwa na fulani, hizo zote tunazionya wakati muda mchache nikianza hili balaa. Kitu cha pili, jini pia anaweza akadhihiri katika mwili wa mwanadamu kwa sababu amefungwa, kwa hiyo anataka msaada. Kwa hiyo mtakapodhihiri, Kama kweli umefungwa unataka msaada au unataka ulinzi, usiende ukadhuriwe na wengine, kwa hivyo nitakuruhusu na nitakusaidia. Na mpaka sasa bado sijajua kuna jini kafiri wala Muislamu, lakini nitajua baada ya kufanya uchunguzi muda mchache sana. Hii ni bayana fupi ambayo nimekuambieni majini mliokuwa katika vichwa vya hawa, kwa sababu mshahudhuria na mnasikia. Na yale maneno ya kuongopeana kwamba oh, mimi jini wangu nkija anabaki njiani, nkija anasomewa mimi, nkirudi hakuna kitu kama hicho. Jini hana akili hizo. Mtoto wa kibinadamu wa miaka 5 akili zake ni sawa na jini wa miaka 100. Ndio maana tunaita majini ni wanyama, hawana maarifa hayo wala hawana akili hiyo kwamba tunakuja kuunguzwa. Ndio maana tukasema inna kaida shaitani dhaifa, vitimbi vya shetani mvinyonge. Halafu mimi nahurumia kweli majini, yani majini ukorofi, lakini ni viumbe wadhalili. Angalia leo tutakavyowadhalilisha. Naomba kidogo mnisikilize kina dada, sihitaji sauti zenu, ila nahitaji tu msaada dhidi yenu. Nataka kujua una jini wa sampuli gani. Kwa hiyo nikiuliza swali, yule mtu ambaye hichi kitu anacho atanyosha mkono wake, basi nitajua huyu ana hali fulani, alafu nitaandika katika daftari langu. Kwanza kabisa, dalili za watu waliosibiwa na mashetani wa kijini. Dalili za kijini ni kama ifuatavyo: kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno, kubana kifua. Aliokuwa na dalili wote nilikuwa najua tu, kwa sababu maradhi ya majini siku hizi ni yanawake. Kwa hiyo namba 1, namba 2, namba 3. Namba 1 ni huyo, wa pili, wote mnazo hizi athari. Moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Haya, namba 1 na namba 3. Moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Kupata ganzi mwili, mikono hasa na miguu. Ganzi. Haya, wewe hapo katikati. Huyu ni shetani anaitwa Anaq. Alhamdulillah. Yahdikumullah. Kizunguzungu. Haya, huyu ni asili wa shetani Maimuna. Kuumwa tumbo sana wa kina mama wakati wa kalenda na kupata damu nyingi au chache, lakini tumbo chini ya kitovu. Alhamdulillah, hii imekuwa kwa wote. Samanini, maumivu sana wakati wa tendo adhimu la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Hizi ni shari za maibilisi. Tayib, mashetani wahuni. Chuki ndani ya ndoa, kutamani kuachwa bila sababu za msingi. Hapo mshadai talaka, na hapo sasa jamii italaumu majuba yote haya unadai talaka, kumbe watu wagonjwa na watu wengi waifuatulii bwana kwa kundai talaka. Hao inakuwa mara nyingi ni maibilisi. Maneno machafu kwa mwenza, kwa mume au kwa mzazi, alafu punde tu majuto. Huyo ni jini mahaba huyo. Huyo ni jini mahaba huyu. Kuhisi kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito na kutopata ujauzito bila sababu za msingi. Kuhisi kucheza kitu tumboni, wewe huku ukishaona kitu tumboni hapo hapo na kuongezea pia utakuwa unahisi kitu kigumu, na hichi kitu kigumu kinahesabika. Hizo ni mimba za jini. Kwa hiyo kama ni vitatu tumboni, wewe una mimba za majini watatu. Na kama ulishawahi kuota unazaa, tayari ushazaa na jini, una watotongwa sasa hivi. Kama ushawahi kuota unalea, basi tayari unalea. Kwa hiyo si ajabu miongoni mwenu mtu ashazaa na kuzaa. Na kitu kikicheza tumboni unapoteza hamu ya chakula. Kweli si kweli? Unapoteza hamu ya chakula na mwisho kabisa unaishiwa maji, unakufa ghafla. Watu wanaokuwa na majini matumbo yao yanajaa, utafikiri yana mimba, Wanapoteza hamu ya chakula, akinusa chakula tu siku mbili hali anaona kama ashashiba. Hili ni tatizo, ni katika uchawi wa aina unaowekwa na majini vile vile. Kulia bila sababu na kukaa kitu hapa rohoni ukahisi kama upige kelele utasikia nafuu. Hiyo lazima hiyo hapo, kwa hasira ndo penyewe hapo. Kukosa usingizi au kuwa na usingizi mzito mpaka sala ya asubuhi ikakupita. Wanawake wengi hawalali. Mtu anatumia dawa za usingizi wapi? Au analala hovyo sana. Hizi nazo zote ni athari za hali ya kimashetani. Ndoto za vitisho, umezungukwa na maji, kifo, jeneza, unapaa hewani na unatumbukia shimoni. Haya, kuota ndoto za kweli hali huna uchamungu huo. Huyu nayo. Kuna baadhi ya wanawake mumewe akizini ajua, na kuna baadhi ya wanaume hawazini, hawamuogopi Allah, waogopa wake zao kabisa, hasa waliotawaliwa na wadudu pande za Zanzibar. Mimi bwana namuogopa wife, nkifanya ajua na ajua kweli. Mtu hujihisi ana usharifu, mimi kichwa kikiniuma mgeni anakuja na anakuja kweli. Mashetani hao ni mashetani. Na hapa wanawake wengi hupata dhana, mimi mdudu wangu mzuri, shari yoyote ananiambia, kama kutatokea jambo ananiambia. Hiyo si kheri hiyo, hiyo si kheri hiyo. Tunaendelea. Samahani sana. Ndoto za tendo la mara, za tendo la ndoa mara kwa mara. Haya, kuna mambo mengine haya nitakupeni katalogi, mtasoma wenyewe kwa ajili ya kuchunga heshima zenu na kuondosha fitna baina yetu. Kupoteza pesa hata zifungiwe ndani ya draw. Pia nyewe wawili mna majini wezi. Hasira, uvivu na hofu bila ya sababu. Nafikiri hizi dalili hizi zimenitosha, zinaendelea ni nyingi sana, lakini hizi zimenitosha. Haya matatizo ya kudaidai talaka haya, hasira, hofu, kuharibikiwa mimba mara kwa mara. Yupo mtu ambaye anapata mitihani hiyo? Hiyo hali hiyo inatokea sana ukiwa na jini mahaba lazima. Ukiwa na jini mahaba lazima itokee vitu kama hivi. Kuchanganyikiwa ndani ya sala pamoja na kuyumba na kusinzia. Mtu sala ya rakaa mbili asali rakaa sita na anaona bado. Hizi ni athari za mashetani. Hizi ni athari za ashayatin. Inshallah khairi, ni kuonesheni muujiza wa Qur'ani. Hapa kuna taratibu maalumu. Kama mlivyovaa mumependeza, mmeonekana mmevaa Kiislamu. Tiba yangu mimi ina masharti, lakini sharti yenyewe ni sharti za kitakwa. Isionekane hata mmoja amevaa hirizi katika mwili wake. Lakini jambo la pili, nafikiri kule mliambiwa pia, mtu kama amechoma dawa ambazo haziruhusiwi, hizo nywele hazihitajiki. Mtu kama ana malasta, manywele bandia hazifai katika tiba ya ruqya ya sharia. Nasema hivi maanake kuondoka huyu kiumbe ni mashirikiano ya mimi tabibu na nyinyi wagonjwa. Yani mimi na nyinyi takiwa tumshtakie Allah, huyu kiumbe atadhalilika dakika moja. Lakini pia miongoni mwenu hata mmoja asiwe amevaa nguo ina dhawatul arwah, dhatal arwah, ina mapicha. Mtu asiwe na hali hiyo, ana picha ya wanyama, picha ya wadudu. Mtu kama nguo yake ina vitu vya sampuli hiyo, basi ataondosha hali ya namna hiyo. Lakini jambo la pili vile vile, mtu kama ana makucha marefu na ana manywele ambayo hayafai kufugwa mwilini, inatakiwa yaondoshe kabla ya tiba kuanza. Lakini pia mtu ameruhusiwa kusuka tu na kupaka hina. Pia kama mtu amepaka rangi katika makucha ambazo haziruhusiwi, pia hiyo hali airekebishe. Lakini pia mtu kama ana makope ya bandia lazima ayatoe Ili tauhidi ikae sawa sawa. Lakini jambo la pili, inatakiwa mkiri na mlete istighfari kwamba kuingiwa na hivi viumbe ni udhaifu wenu wa kutenda amali njema, kwa sababu wanawake mna upungufu mkubwa pia wa dini, na mtu kuingiwa na jini, ulama anasema Uislamu haukupi pongezi kwamba pole, bali unakuita umezembea, sababu Muislamu ni khalifatullah. Viumbe kama hawa hawawezi kumsumbua. Kwa hiyo mtaleta istighfar, mtaleta toba, na nitakunuizeni kwa maneno mazito ambayo yataashiria toba na kutaka msaada kwa Allah. Kwa hiyo ninachokuombeni hivi sasa, nyoyo zenu hizi ziingize ukubwa wa Allah, mseme Allah anaweza kila kitu na atatuondoshea mashakiri yalokuwepo. Nitakunuizeni, mkishakunuizeni nitafungua haya mafuta makali yaliyosomewa, kila mmoja ataweka katika pua yake, halafu baada ya hapo nitaanza kuzisoma aya, na kabla ya kuzisoma tu hizi aya hizi, basi mtaona athari ambayo mtaipata kubwa sana. Haya mtanuia ndani ya moyo. Twendeni na mimi, msipaze sauti. A'udhu billahi minashaitani rajim. Ewe Mola muumba mbingu na ardhi, ewe Mola wa Muhammadin, rehma na amani ziwe juu yake, ewe Mola wa arshi, ewe Mola wa majabali, ewe uloumba majini na binadamu, majini na binadamu vyote vitakufa, wewe hufi, uko hai, ni wa milele, ni wa tangu, utabakia daima. Ya Rabbi, nakuomba haya maradhi yalionipata, ya Rabbi, kama ni udhaifu wangu wa kibinadamu, nimezembea katika baadhi ya nguzo na sheria za Kiislamu mpaka nikapatwa na mitihani hii. So hakuna yanayokupateni ila mmeyachuma kwa mikono yenu. Ya Rabbi, na astaghfiru kwako na kuomba unisamehe, usinijengee ghadhabu, usinijengee hasira, kwa sababu msamaha wako ni mpana kuliko dhambi nilizozitenda mimi kiumbe, ya Arhamar Rahimin. Na kuomba unisamehe kama huu mtihani umeingia kwa machumo ya mikono yangu. Ya Rabbi nisamehe, nikiwekewa mkono katika kichwa changu nipate shifa, ya Arhamar Rahimin. Lakini ya Rabbi, kama umeniingia kwa kufitinishwa na kuonewa husda na kuonewa choyo na kudhulumiwa, basi dua ya madhulumu wewe unaipokea japo baada ya muda. Ya Rabbi, nakuomba walionifanyia ubaya huu, mimi nawaombea hidaya, wape uongofu, na mimi ninusuru juu ya dhulma walionitendea, ya Arhamar Rahimin. Niondoshe mazito haya, ndoa yangu isiharibike, afya yangu isidhoroteke, nisiwe na mambo mengi, niishi kwa utulivu nikiwa na kuabudu kwa uhuru, ya Arhamar Rahimin. Umaskini umenitosha, vipi na mabalaa tena ya mashetani, ya Arhamar Rahimin. Lakini ya Rabbi, kama ni kudra yako umenikadiria tu nipate mtihani, sikutenda dhambi wala sikorogezewa na mtu. Ya Rabbi, nakuomba hii kadari yako nibadilishie, niletee mtihani mwepesi kuliko huu. Huu unanishughulisha ya Arhamar Rahimin, na ninakuomba thawabu zake unilipe na unipandishe daraja. Ya Rabbi, ninakuomba jini aloshika kichwa changu, ya Rabbi muondoshe kama yupo kichwani, alokuwa ameweka sihiri tumboni, na kuomba uiondoshe, na kisomo changu hiki kiwe ni sababu ya kinga, ya Arhamar Rahimin. Na kuomba ya Rabbi uniondoshe, ya Rabbi na kuomba unifanyie wepesi, ya Rabbi na kuomba unisitiri mja wako mnyonge na dhaifu. Nimeelekea kwako, simuombi shetani kwa sababu yeye ni adui yako. Wewe ndo Shafi ambaye la yughadiru saqaman wala alama. Baada ya kuyasema hayo, nia zenu zishakuwa madhubuti, roho zenu zishakuwa laini, mmekaa katika hali ya udhu. Inshallah kheri, kila mmoja apake haya mafuta, atajisikia vibaya, atatingishwa, lakini ndo hali ya kupata nafuu yenyewe. Utagusa kidogo tu utaingiza puani, utagusa kidogo utaingiza puani, utagusa kidogo utaingiza puani kidogo. Mlani shetani, afu weka na bismillah kidogo tu, mpe na mwenzie, weka puani, afu vuta mafuta hayo. Gusa kidogo, vuta mafuta hayo yalosomewa, inshallah khairi.
Tia nia, yatapanda mpaka kichwani, utahisi kusisimka na Mwenyezi Mungu atakuondoshea balaa ambalo limekupata insha Allahu khair. Baada ya hapo, unipe glasi yangu hii na mimi nianze balaa langu hili. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Dua inaanza. Usijizuie kutapika, tapika, hiyo yote ni sihir. Usijizuie, makopo yapo, utatapika. Usijizuie, usihofie, insha Allahu khairi. Natoa tahadhari, mashetani mtaungua kuungua kwenu. Unielezee jambo tu basi nielewe, lakini sitaki vurugu. Nishakutahadharisheni. Hivi sasa naingia katika maangamivu makali ya kufanya dua madhubuti ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyieni kheri biidhnillah. So hii ni maradhi hapa patoshe, na hapa ambapo mwandishi aliomba, tunaomba pakome hapa kwa sababu hali zao zitakuwa tafrani sasa hivi nikiwa naendelea na dua inshallah. Waandishi ni kuombe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا من اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman بالقسط la ilaha illa huwa al-azizul hakim.
Hii ni Mtoro TV.